أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه حقا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما وارزقني فهما. أما بعد، sifa za ukamilifu na shukrani za ukamilifu ni zake Allah jalla fi ula. Rehma na amani tunazitakia zimfikie kiongozi wa umma Bwana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote wale waliojitahidi kufuata mwendo wake hadi siku ya mwisho, tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala katika ukarimu wake na katika utukufu wake na katika rehma zake atujalie katika hao waliotekeleza na kufuata mafunzo na maelekezo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, na tanguliza maamkizi ya kiimani huku nikisema assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zanguni, kullu amin wa antum bikhairin, taqabbal Allahu minna wa minkum. Allah atukubalie yote ambayo tumeyatenda. Na katika kusahihisha tu, haijawahi kupokelewa, pamoja na kuwa nimelitanguliza, lakini haijawahi kupokelewa ya kwamba masahaba radhi za Allah ziwe juu lao wakati walikuwa wakikutana katika siku kuu za Kiislamu kama katika Eidul Fitr na Eidul Adha, kuwa walikuwa wakiambizana kullu amin wa antum bikhair, yani kila mwaka nanyi pia muwe katika khairi. Ila imepokelewa katika hali ya kuthibitishwa kwamba walikuwa wakiambizana taqabbalallahu minna wa minkum, Mwenyezi Mungu atukubalie tuliyoyatenda na wakubalie na nyinyi pia mlioyatenda. Kwa hiyo ndugu Waislamu, insha Allah hayo ndiyo yao matamshi ya baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe wakati tunapokuwa tunakutana. Ama kullu amin wa antum bikhair haina ubaya wowote, lakini si katika maelekezo au katika mafunzo ya wafuasi wa kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nakutakieni kila la khairi na Allah akubalieni vitendo vyenu vyote, na kwa wale ambao waliojaliwa kufika katika al-Makka al-Mukarrama katika kutekeleza ibada ya al-Hajj, yani Mwenyezi Mungu tunamuomba pia wakubalie ibada zao na yote walioyaomba insha Allah, Allah watekelezie insha Allah katika maisha yao. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine shukrani bila shaka zinatolewa daiman ndugu zetu ambapo walipo Marekani na wengineo walipokuwa hapo Quebec, na tukiwepo hapa ndugu zetu tofauti wakiwepo Gatineau na Ottawa katika hapa nchi ya Kanada. Alhamdulillah, tunakushukuruni kwa juhudi za kujitolea muda wenu kusikia mafunzo haya ambayo yatatufaa huenda katika siku ya mwisho, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ama darasa letu la leo, ndugu zangu Waislamu, katika kitabu cha As-Sayyid Sabiq katika mlango wa katika milango tofauti ambayo tunaisoma katika kitabu ambacho alichokiandika Sayyid Sabiq cha fiqhi au fiqhi sunna, ni kwamba leo alhamdulillah tumefika kwenye ukurasa wa 46 tukizungumzia katika mlango wa jambo ambalo leo liko wazi sana, linaitwa ma yuhramu ala aljunub, mambo ambayo yanaharamishwa au ni haramu kwa yule kuyatenda kwa yule mtu aliyekuwa katika hali ya janaba. Kwa mara nyingine, ndugu zangu Waislamu, tekelezeni, kama ni wasikilizaji kuweni makini, na kama ni waandishi andikeni, ni kwamba mambo au matendo yanayoharamishwa kwa yule mtu ambaye aliyokuwa katika hali ya janaba, awe ni mwanamke au awe ni mwanaume. Kwa hiyo tunakwenda kwa siku ya leo, ndugu zangu Waislamu, ikiwa wote kuwa katika hali ya janaba, Uwe ni mwanaume au mwanamke, basi jiepushe kutenda maswala yafuatayo. Haya mambo ni haramun kama jinsi tutakavyoona, na si katika imani na si katika mafunzo na maelekezo ya kiumbe bora mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuyatekeleza. Na utakapofanya hivyo, basi umevunja moja miongoni mwa sheria zake Allah jalla fi'ala. Ama jambo la kwanza ambalo aliyekuwa katika janaba au ni mwanaume au mwanamke aruhusiwi na ni makosa kwake kuyatenda, jambo la kwanza kabisa ndugu zangu Waislamu ni as-salah. Mtu bila shaka na inaeleweka ya kwamba ukiwa katika hali ya janaba au ukitokwa maji ya uzazi, ikawa inaonekana iwe ni katika ndoto au ni katika siku ya mchana kabisa uko macho, au katika hali ya matamanivu fulani ya kibinafsi ukatokwa na maji haya ya uzazi almani, basi awe ni mwanamke au ni mwanaume, basi moja kwa moja unakuwa kwamba uko katika hali ya janaba, na therefore kabla yote hauwezi ukaswali katika hali yako hiyo hadi hapo utakapojitahirisha kwa kuoga ghuslul janaba, ambayo insha Allah tukijaliwa tutakuja kuiona baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naamini jambo hili alhamdulillahi rabbil alamin wengi wetu tunalifahamu na alhamdulillah huwa tunalitekeleza, na kama jinsi nilivyosema katika darasa lililopita au katika darasa zilizopita, ni masikitiko kumwona mtu ambaye subhanallah anatoka nje kuelekea kazini yuko katika hali ya janaba, au anatoka katika mipangilio yake ya kimaisha yuko katika hali ya janaba, wakati ambapo tunaambiwa muhimu sana utakapopata nafasi haraka iwezekanavyo ingia uoge utoke katika hali ya janaba. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kwamba ukiwa katika hali hiyo, ndugu Muislamu, ewe ndugu yangu, akiwa dada au kaka, basi jitahidi sana usiingii katika swala katika njia au nyingine, na hiyo ni moja miongoni mwa sababu au katika vitu ambavyo vinamziwia mtu mwenye kuwa katika hali ya janaba kuvitenda. As-sala, hilo ni la kwanza. Ama la pili, ndugu zanguni, ambalo pia haliruhusiwi kwa mtu aliyekuwa na janaba kulitenda ni at-tawaf. Ni mtu ambaye aliyekuwa katika ibada za at-tawaf huko katika albaitu Allah al-Mukarrama, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ikipatikana katika mji mtukufu wa Makka, nayo ni al-Kaaba al-Musharrafa. Kwa hiyo utakapokuwa katika manasiki al-haji, mwanamama hususan, alafu katokewa na hali ya kuwa katika hali ya janaba, basi bila shaka moja kwa moja wewe hali hiyo haitokuruhusu moja kwa moja kuweza kukamilisha at-tawaf, na hali kadhalika mwanababa pia haruhusiwi kukamilisha at-tawaf au katika kutekeleza mambo yangine. Kwa hiyo ni moja miongoni mwa ibada kama jinsi alivyotufunza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo tuliyoisoma sote ndugu zangu Waislamu, na hayo ni mambo ambayo tuliyagusia ya kwamba kuna vitu ambavyo ni vizuri sana zaidi mtu kuvifanya akiwa na udhu, kadhalika si vizuri kuvifanya au kuvitenda ukiwa katika hali ya janaba. Na tumezungumzia kwamba miongoni mwa mambo ambayo wewe kama Muislamu huruhusiwi kufanya ni swali la kuweza kutufu nyumba yake Allah jalla fi'ala hali ya kuwa hauna udhu. Kadhalika utakapokuwa katika hali ya janaba ni kwamba wewe pia hauruhusiwi kuweza kuizunguka nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo waqad taqaddamat adillatun dhalika fi mabhathin ma yajibu lahu alwudu, katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, yani bila shaka swala na kuitufu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, vitu viwili hivi ni miongoni mwa ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam akatuwekea uwazi kidogo, akatuambia ama sala ni ibada ambayo mtu haruhusiwi kutamka maneno ya nje ya sala, ama tawaf mtu ameruhusiwa, na ndio tofauti peke yake. Kwa hiyo subhanallah, utakapokuwa katika tawafu mtu akatuambia fa idha qala fala yaqulanna illa khaira, na atakaposema huyo mtu ambaye atakapokuwa pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha na anatupa uwazi kabisa uliokuwa wadhih ya kwamba pamoja na kuwa mtu atakuwa katika harakati za tawaf anaruhusiwa kuzungumza, lakini ajilinde na ajichunge mazungumzo yake au matamshi yake yasiwi isipokuwa matamshi na mazungumzo ya kheri. Hapa kadhalika tunapata mafunzo ya kwamba at-tawaf ni jambo ambalo mtu hawezi akalitenda hali ya kuwa yuko katika hali ya janaba, na hilo ni la pili.
Ama la tatu, ndugu zanguni Waislamu, na hapa ndipo wengi wetu tunaanguka katika matatizo. Hapa ndipo wengi wetu tunaanguka katika matatizo. Allahu a'lam, Allah ni mjuzi zaidi. Je, matatizo haya ambayo tunayatenda yanasababishwa na kutokujua au yanasababishwa na mtu kupuuzia au kutokujali? Kwa hiyo kuwa makini sana ndugu Muislamu katika hili jambo la tatu ambalo nataka nilizungumzie. Ama jambo la tatu ambalo mtu aliyekuwa katika hali ya janaba haruhusiwi kulitenda ni masul mushafi au hamluh, ni mtu kugusa msahafu au kuunyanyua. Kama tukote yani kuugusa au kuunyanyua, bimaana kuugusa tu peke yake kwa mtu aliyekuwa katika hali ya janaba ni kwamba yuhramu, yani ni haramu kwake kugusa msahafu mtu aliyekuwa katika hali ya janaba. Tuko sote ndugu zangu Waislamu, yani bimaana ya kwamba wewe usijaribu wala usipimi. Na hapa tunaelekezwa ya kwamba ni mushafu, yani subhanallah, mambo mawili ambayo Sheikh Said Sabiq anazungumzia ya kwamba ni kuugusa msahafu, yani mfano kama kuna mtu amepita alafu akaugusa tu bila kuuchukua na kuunyanyua, wa hali kadhalika na kuunyanyua ukaenda nao pia, yuhramu ala aljunubi masul mushafi wa hamluhu. Kwa hiyo aliyekuwa na janaba anaharamishiwa kuweza kuugusi na kuweza kufanya nini? Kuunyanyua. Wa hurmatuhuma muttafaqun alayhima baina al-a'immati wa lam yukhalif fi dhalika ahad min as-sahaba. Yani hili jambo maimamu wote wanne wanakubaliana nalo na masahaba takriban wote kabisa wanakubaliana nao. Hiyo inakuwa ni dalili ya kutosha. Na subhanallah, wajawaza Daud wa Ibn Hazm liljunubi mash al-mushaf wa hamluhu, katika watu ambao waliopasisha, lazima hapa uwe makini kama mwanafunzi mwenye kutafuta elimu. Na katika watu waliopasisha ni mtu anaitwa Daud na mtu anaitwa Ibn Hazm. Hawa pia ni katika wanavyuoni wakubwa ambao wanasifika kwa kipaji cha kupewa elimu na Allah Jalla fi'ala. Kwa hiyo hawa wanavyuoni wawili anaitwa Daud wa Ibn Hazm ndio watu pekee ambao wanasema ya kwamba hamna makosa wala hamna ubaya wowote aliyekuwa katika hali ya janaba kuwa ana uwezo wa kugusa mushafu au kuunyanyua. Walam yara bihi ma ba'san, wao waliona kwamba hamna ubaya wowote. Istidlalan bima jaa fi sahihaini, hawa watu wawili wana dalili zao ambazo wanazisimamia au wanazithibitisha kuhusu hili jambo la kuweza kumruhusu mtu ambaye aliyekuwa katika hali ya janaba kuweza kugusa mushafu au kunyanyua. Vitu ambavyo wanathibitisha kwavyo ni vitu gani? Anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, sikia dalili zao na vithibitisho vyao. Wanasema ya kwamba bwana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ba'atha ila Hiraql, alitumia barua Hiraql kitaban, yani ni kwamba mtume alimtumia Hiraql. Hiraql huyu ni ni mtu mfalme katika zama za watu ambao walikuwa wakitawala dunia wakati mtume sallallahu walikuwa wakitawala nchi kubwa sana, zile empire katika zama za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palikuwepo akipatikana umoja Kisra, pakipatikana wengine anaitwa Herakl na wengine akipatikana wakiwa katika nchi akiwa katika nchi ya Masri. Kwa hiyo hawa ni watu ambao walipewa yani ufalme na wakakutwa zama za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maana yake ni hivi ndugu zangu Waislamu, ya kwamba hawa watu Daud wa Ibn Hazm wanathibitisha ya kwamba mtu aliyekuwa katika hali ya janaba anaweza akagusa mshafu au akaunyanyua, ya kwamba dalili yao ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtumia huyu Herakle. Herakle ni mtu alikuwa si Muislamu. Wa alaykum salam. Ni mtu ambaye alikuwa si Muislamu, akaandikiwa barua, yani kama message kutoka kwa nani? Kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii message ilikuwa ni da'wa au ni ujumbe Mtume anamlingania huyu mfalme aweze kuikubali dini ya Kiislamu na aweze kuingia katika dini ya Allah jalla fi'ala. Mtume katika barua hiyo alisema bismillahir rahmanir rahim ila an qala ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni llahi fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Hiyo ni aya katika sura ya Ali Imran, yani aya 64. Qala Ibn Hazm fahadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'atha kitaban, ya kwamba Ibn Hazm kutokana na barua au na ujumbe ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtumia huyu Hirakle, ikijulikana na ikitambulika ya kwamba huyu mtu alikuwa ni kafiri, alikuwa si Muislam na alikuwa hajaingia katika dini ya Kiislamu. Ina maana hamna uhakika wakati alitumia barua, inawezekana na kuna uwezekano mkubwa sana alikuwa katika hali ya janaba, kwa sababu makafiri hawajali wao katika hali ya janaba, si lazima aoge, anaweza akaikaa zake hivyo katika hali ya janaba hata mwezi mzima hajaoga, hata siku tatu, wiki kadhalika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandika barua. Barua hiyo ilikuwa ina maneno matukufu matakatifu ya Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo Ibn Hazm anasema laiti kwamba mtu ambaye yuko katika hali ya janaba anaharamishiwa kugusa msahafu au kunyanyua, Mtume hangemwandikia huyu jamaa, kwa sababu huyu ulikuwa ni ujumbe na ulimfikia katika mikono yake. Kwa hiyo Mtume angeandika maneno ya kawaida na hasingeandika maneno ya Allah jalla fi'ala, kwa sababu ile barua Mtume katuma kwa huyu Hirakle ni barua ilikuwa inabeba maneno ya Allah, nayo sio nyingine ni nini? Ni Qur'an al-Karim. Kwa hiyo huyu Ibn Hazm anathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dalili yake ni kwamba yanaona Mtume hakuona ubaya huyu mtu ambaye ni kafiri si Muislamu aweze kuyasoma maneno ya Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ama الجمهور عن هذا بأن هذه الرسالة ولا مانع من مس ما اشتملت عليه من آيات من القرآن كالرسائل وكتب التفسير والفقه وغيرهما. Hapa lazima tuwe wazi ni kwamba wanavyoni wengi wao wanakubaliana kwamba mtu anaweza akachukua kitabu, mfano hiki kitabu ambacho mimi niko nasoma, sawa, hichi kitabu ambacho mimi ninasoma si Qur'ani, lakini ndani yake mna nini? Mna aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ambaye hana yuko katika hali ya janaba anaweza akachukua kitabu chochote, kama tafsiri ya Qur'ani anaweza akaichukua, kama nini tena, kama kitabu cha fiqh na vitabu vingine ambavyo vina maneno, vitabu vingine ambavyo vina aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake. Wanavyuoni wanakubaliana kwamba hamna ubaya wowote, kasoro asinyanyui nini, kasoro asichukui Qur'ani akainyanyua au akaigusa. Hilo ndio jambo ambalo linakatazwa katika nini, katika dini na katika maelekezo ya mafunzo yetu ya leo. Na hii ndugu zangu Waislamu, tunaambiwa fa inna hadhihi la tusamma mushafan wala tathbutu laha hurmatuhu. Kwa hiyo mithali vitabu vingine, kwa sababu hauwezi ukaviita ni mshafu au ni Qur'ani, kwa hiyo hamna ubaya wowote kwa mtu ambaye aliyo katika hali ya janaba, anaweza akakichukua kitabu kama hiki ambacho tunacho akasoma, au kitabu kingine ambacho labda ana imani na ni kweli ndani ya hicho kitabu kuna aya za Qur'ani ambazo ziliandikwa. Na wanavyoni ambao ni wa aljumhur wakawa wamemjibia huyu mtu anaitwa Ibn Hazm, ambaye yeye alithibitisha na akapasisha mtu mwenye kuwa katika hali ya janaba ya kwamba anaweza akaugusa mushafu na akafanya nini, akausoma ndani yake. Kwa hiyo wakasema hapana, kama ni barua mtume alituma, ile barua inahesabiwa kwamba ni Qur'an. Barua ni barua na kitabu ni kitabu, hata kama ndani yake patakuwa aya za Qur'an, lakini haijahesabiwa kwamba ni nini, Qur'an. Kwa hiyo makusudio hapa ndugu zangu Waislamu, na hii ni elimu pia, makusudio ambayo yanawekwa katika dini na katika mafunzo ya leo, iwe ni Qur'ani peke yake. Mfano sawa, kama itakuwa sio Qur'ani, basi yale maneno hamna ubaya wowote wa yule mtu ambaye katika hali ya janaba kuyashika au kushika kile kitabu au kuweza kunyanyua katika hiyo hali. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo la nne. Jambo la ngapi? Samahani, lilikuwa ni jambo la tatu. Sawa, tumeanza na sala, ni haramu kwa mtu ambaye alikuwa katika hali ya janaba kuswali, na tukasema jambo la pili kufanya nini? Kufanya tawaf, kuizunguka nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haram kwa mtu ambaye alikuwa katika hali ya janaba kuizunguka nyumba ya Allah. Na jambo la tatu tumezungumzia ni mtu kugusa msahafu au kunyanyua, ni haramu kwa yule mtu kufanya kitendo hicho. Ama jambo la nne, ndugu zangu Waislamu, jambo la nne ambalo pia ni haramu, ma yuhramu ala aljunubi, Jambo ambalo ni haramu kwa mtu aliyekuwa na janaba kulitenda au kuligusa, yani qira'atul Qur'ani, ni kuyasoma sasa maneno ya Qur'ani. Hapa nataka tuwe makini kidogo. Yani katika unaona kama subhanallah kuna mambo matatu muhimu sana ambayo yanaambatana na nini? Na Qur'ani. Tumeambiwa kwanza kuigusa ni makosa kwa mtu aliyekuwa na janaba. Tukaambiwa kwamba na kuinyanyua. Mfano kwa nyumbani mmeoka na kwambia mwanamke wangu nipokeze huyo msahafu hapo. Yani ile ya mwanamke au mwanaume anajua katika hali ya janaba kwenda kuunyanyua ule msahafu, kuunyanyua kwake vile ni nini? Ni haramu, ni makosa. Tukoje hapa sasa? Namba tatu tena tunazungukia pia Qur'ani, tunaambiwa qira'atul Qur'ani, mwenye kusoma. Ikiwa kwamba mwenye kunyanyua amekatazwa, tukoje? Na mwenye kugusa amekatazwa, itakuwaje mwenye kusoma? Bila shaka mimbabi aula. Ilikuwa ni muhimu sana zaidi huyu akatazwa kuliko wenye kugusa na wenye kufanya nini na wenye kunyanyua. Kwa hiyo tunasoma katika kitabu, anasema mwandishi, yahramu ala aljunubi an yaqra shay'an min alqur'ani 'inda aljumhur. Na ukisikia jambo linazungumziwa aljumhur, manake ni wanavyuoni wengi, tena wale ambao wanategemewa katika masuala ya maulizo na fatwa za kidini, hao kabisa wakisema ya kwamba wameharamisha na huyo uharamu umepasishwa, bimaana hata pakipatikana watu wawili au watatu, hilo jambo lifanye nini? Halihesabiwi. Na tunapozungumzia aljumhur, ndugu zangu, hili ni katika yani pia ni katika elimu. Tukizungumzia aljumhur tunazungumzia kwamba kuanzia kwa wale makhalifa wanne ambao walikuja kufuatilia na kuongoza na kuelekeza taifa la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukianza kwa Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Hawa ni watu wanne pia na wenyewe wakisema jumhur ni kwamba na wao pia wanashirikishwa katika hili jambo. Sawa, hatutoki hapo, tunaingia katika wengi wa masahaba wanapasisha hilo jambo tena. Ukitoka katika wengi wa masahaba unakuja katika wafuasi wa masahaba, sawa, na wale waliowafuata wafuasi wa masahaba, alafu unakuja tena katika wale walimu wanne wakubwa katika ile madhehebu yote manne, wakikubaliana pia na wenyewe wanaingia katika nini? Katika mlango wa aljumhur. Sasa ninaamini kidini, unapoona masahaba vigogo na wafuasi wa masahaba na yale madhehebu yote manne na waliofuata baadaye kama wanavyuoni wakubwa kubwa wanasema, hao wote kwa ujumla wanasema ni nini? Aljumhur. Maanake ni kama wamekubaliana. Kwa hiyo hapa mwandishi anatuambia kwamba wanavyuoni wengi wao wanakubali ya kwamba lihadithi Ali radhiyallahu anhu, dalili yao na yani ni kama uthibitisho wao kuhusikana ya kwamba mtu ambaye aliyekuwa katika hali ya janaba hawezi na haruhusiwi, hajapewa ruhusa ya kusoma Qur'ani, ni hadithi iliyopokelewa na nani? Ni Ali radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kana la yahjubuhu 'anil Qur'ani shay'un laysa al-janaba. Yani bimaana Ali anatuambia ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa haziwiliwi na jambo lolote kusoma Qur'ani isipokuwa katika hali hii moja, akiwa katika hali gani? Ya janaba. Idhan Mtume alikuwa kila mara katika nyakati zake zote, katika matendo yake yote na katika harakati zake zote na utulivu wake wote, akifanya nini? Akisoma Qur'ani. Imamu Ali anathibitisha kwamba isipokuwa katika hali moja ya kiupekee. Hali yenyewe ni hali gani? Ni wakati Mtume alikuwa katika hali ya janaba, na hiyo inatosha kuwa ni dalili iliyokuwa wazi. Anatuambia tena Imamu Ali katika hadithi na rekodi kwa mara nyingine, anasema anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama kana la yahjubuhu an alqur'ani shay'un laysa aljanaba, ya kwamba hakuna kitu kilikuwa kikimziwia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kusoma Qur'ani isipokuwa kitu kimoja peke yake, nacho ni nini? Ni wakati alipokuwa katika hali ya nini? Ya janaba. Rawahu ashabu sunan wa sahahahu at-Tirmidhi. Ukisikia rawahu ashabu sunan ndio wale maimamu watano wenye kupokea mahadithi, au ukisikia rawahu al-khamsa, yani wale watano ambao ni al-Bukhari na Muslim, Ibn Majah na at-Tirmidhi na nani tena na Daud, sawa, Abu Daud. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanaaminika katika masuala ya upokeaji wa hadithi.
Wakisema ya kwamba hii hadithi wanaithibitisha, ina maana ni hadithi sahihi, wala haina shaka ndani yake hata kidogo. Tunaendelea. Kuna mtu anaitwa Al-Hafidh, huyu anaitwa ni Ibn Kathir Al-Hafidh, anasema wadha'afa ba'dhum ba'd ruwatuhu walhaqu annahu min qabil al-hasan. Huyu Al-Hafidh Ibn Kathir ni kwamba yeye anasema kwamba hadithi hii ilidhoofishwa na baadhi ya watu, lakini tukisema kama hadithi ilidhoofishwa na baadhi, ina maana walioipasisha ni wengi. Midhali wengi walioipasisha, maana hadithi inakuwa iko na nguvu sana. Tuko ndugu zangu Waislamu, na hadithi ikiwa na nguvu maana yake pia inapasi. Ikiwa itakuwa imedhoofishwa na baadhi, ina maana wengi katika wale baadhi ndio ambao walithibitisha na wakaipasisha. Kwa hiyo moja kwa moja yeye huyu anazungumzia kwamba kwa kutaka kuthibitisha kwamba inawezekana mtu akawa katika hali ya janaba alafu akaisoma Qur'ani. Sikiliza mazungumzo yake au maelekezo yake, anazungumza vipi jamaa? Anasema wa anhu radiyallahu anhu qala, moja kwa moja wa anhu bimaana na kutoka pia kwa Ali radhi za Allah ziwe juu lake, anasema qala, anasema raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimshuhudia mwenyewe kwa macho yangu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tawaddaa, alitawadha, thumma qaraa shay'an min alqur'ani, kisha akasoma baadhi ya aya au alisoma chochote katika Qur'ani, thumma qala, kisha akasema hakadha liman laysa bijunubin fa amma aljunubi fala wala aya. Subhanallah. Hii pia ndugu zanguni ni dalili ya kuthibitisha au ya kuunga mkono swali la mtu kuwa haruhusiwi kusoma Qur'ani hali ya kuwa iko na nini? Iko na janaba. Hadithi inasemaje? Anasema kwamba nilimuona bwana mtume, nilimshuhudia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam tawadda, alikuwa kitawadha, thumma qaraa min alquran, katika hali baada ya kutawadha, bimaana mtume akasoma baadhi ya aya katika Qur'ani. Thumma qala, kisha akasema hakadha liman laysa bijunubin, hivi hivi kwa yule atakaye kuwa hayuko katika janaba. Maana hivi hivi kwa yule atakaye kuwa hayuko katika hali ya janaba, maana yake nini? Yani kadhalika mtu aisome Qur'ani, lakini kwa yule mtu ambaye hatakuwa katika nini? Katika janaba. Kisha akasema fa amma aljunub, ama atakaye kuwa katika janaba, akamalizia akasema fala, asifanye hivyo. Bi maana asifanye nini? Asisome Qur'ani wala aya hata hii moja. Lakini kuna maswala hapa sasa. Yani sipozoke mfano kuna mtu yuko katika hali ya janaba, alafu kuna baadhi ya aya zinamvutia kwa utamu wake labda katika maana, alafu kwa bahati mbaya toka ameisoma. Kuna pita pita labda uko nyumbani katika hali ya janaba, labda uko na shughulika shughulika, unajikuta tu a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wat-tini waz-zaytun wa turi sinin. Baadaye ukashtuka, astaghfirullah astaghfirullah, sina udhu. Mtu kama huyu anaingia katika hukumu gani? Anaingia katika hukumu ya mtu aliyesahau, na yule aliyesahau bila shaka Allah anamsamehe. Umeshaona? Inaweza katokea kwa sababu kuna mtu ameathirika na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akajisahau, na watu kama hawa wapo, Allah tujalie kati yao insha Allah. Naam. Kwa hiyo subhanallah, Imam Ali anathibitisha kabisa ya kwamba aliyekuwa katika hali ya janaba asijaribu katika swali hilo wala aya hata aya hii moja peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya yote yakawa ni dalili ya kusema kwamba anna nabiyya taraka alqiraa hala aljanaba, mtume aliacha kusoma Qur'ani peke yake akiwa katika hali ya janaba, ama kinyume na hapo. Kwa hiyo mtu anaruhusiwa wala hamna ubaya wowote. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه. قال الحافظ تعليقا على هذا: لم يصح عند المصنف يعني البخاري شيء من الأحاديث الواردة في ذلك، أي في منع الجنب والحائض من القراءة، وإن كان مجموع ما ورد في ذلك تقوم به الحجة. يعني سبحان الله، tulizungumzia hata katika masuala kwamba ina maana mtu akiwa katika hali ya janaba, je, anaweza akamtaja Allah? Maana tumezungumzia kwamba kinyume na Qur'ani Mambo yangine yanaruhusiwa, kwa sababu ukisema subhanallah, subhanallah ni Qur'ani. Qur'ani subhanallah sio Qur'ani. Ukisema la ilaha illa Allah sio Qur'ani. Ukisema Allahu akbar, hizi ni al-adhkar, yani ni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi hapa tunazungumzia qira'atul Qur'an, ni kufanya nini? Kuisoma Qur'an. Naam. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo la nne, ndugu zangu Waislamu, yani ambalo mtu haruhusiwi itakavyokuwa vyovyote kuweza kuisoma al-Qur'ani ukiwa katika hali ya janaba, katika mlango wa ma yuhramu ala aljunubi. Naamini sote alhamdulillah tumeelewa. Ama jambo la tano, ndugu zangu Waislamu, jambo la tano tunaambiwa almukthu fil masjidi. Almukthu fil masjidi ni mtu kuikaa msikitini. Sijakwambia kuswali. Subhanallah. Alafu utawakuta watu ambao wako katika hali ya janaba. Tunafahamu kama mwanamke yuko katika siku zake, yuko katika janaba, yuko katika janaba, si janaba hiyo. Mtu akiwa katika siku zake, mwanamke mwanamama yuko katika janaba. Hali kadhalika wanaume hali ya janaba kitoka na maji ya uzazi, sio? Kwa hiyo mwanamke haruhusiwi kuikaa msikitini akiwa katika hali ya nini? Ya hali ya janaba, bi maana akiwa katika siku zake. Hapa Kanada tuna matatizo, na labda na Marekani, labda nifuateni vizuri. Kuna kitu kinaitwa hapa, yani kama hizi information center, yani ni sehemu watu wanaswalia ndani, lakini kiserikali au kirasmi si nini? Si msikiti. Sasa mtu anakuja na hoja anakwambia, mbona tumeambiwa hapa almukthu fil masjidi ni mtu kuikaa msikitini, ama hizo sehemu sio misikiti, ni macentre communautaire. Bila shaka kama ni centre communautaire hamna ubaya, hakuna mtu atakayeweza kuingia centre communautaire, yani hizi kumbi za jamii, yani kama ni ukumbi wa jamii unaweza kaingia, hamna tabu. Lakini nafasi ambapo watu wanaswali na panahesabika kwamba ni swala ya aljamaa, basi moja kwa moja ile sehemu pasipo kutizama jina, ile sehemu ni sehemu takatifu, kwa sababu ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya ibada. Moja kwa moja ni kama mfano msikiti ambao upo pale Lisgar. Ule msikiti kiserikali hauitwi msikiti, unaitwa ni yani information center, lakini harakati za kuswali ni kama msikitini, hamna tofauti. Idhan hata sehemu kama ile wewe hauruhusi kuingia. Na mtu atakwambia kwamba hapana, mimi naingia kwenye susol. Swali linakuja, susol sio nafasi ya msikiti. Nafasi ya msikiti, kama kuna nyumba pembeni ambayo haiambatani na msikiti, hapo sawa. Mizali wewe unaingia na unapitia sehemu takatifu ambapo ibada zinafanyika, basi hapo tayari wewe kama mwana mama na kama mwana baba, sehemu hiyo hauruhusiwi kuingia wala hata kuikaa. Inaweza katokea dharura, hiyo inaeleweka, ghafla, sawa eh? Masasa imepigwa kama kule nchi zetu za Burundi, sijui huko Tanzania, Kongo pale, uko zako tu mjini pale, labda uko jirani ya msikiti, masasa yamepigwa pup pup pup, ukakosa pesa kukimbilia, unaona watu wanakimbilia msikitini na wewe katika hali ya janaba, bila shaka unaingia hapo umezamehewa yani. Hautoitika useme na mimi Sheikh Hussein siku moja nimemsikia anasema al-mukthu fil masjidi ni makosa mtu mwenye hali ya janaba kuikaa msikitini, au kitabu kinatuambia hivyo, na mimi bora bora nifie nje ya msikiti. Sheikh, ukifa unakufa umejiua yani. Umeshaona? Lazima uingie kwanza uokoe nini? Uokoe nafsi. Atakayotokea baadaye, afallahu amma salaf, Allah atakusamehe kwa yaliyotokea, na haya yametokea si kwa kutaka kwako, bali ni hali ya dharura, wa dharuratu tubihu almakruhat. Tuko tunazungumza. Naam. Kwa hiyo hapa tunazungumzia hadithi ambayo yuhramu ala aljunubi an yamkutha fil masjid. Hadithi hii inapokelewa na nani? Na mama yetu mpenzi, nani huyo? Bibi Aisha. Mtume katika hadithi Bibi Aisha anatuambia qalat, alisema jaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume siku moja alikuja. Habari hizi anatupatia nazo Bibi Aisha, anatuambia jaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Wa wujuhu buyuti ashabihi shari'atan fil masjid, yani mtume aliingia msikitini. Bibi Aisha anasema alipoingia msikitini ni kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam wa wujuhu buyuti ashabihi shari'atan fil masjid faqala wajjihu hadhihi albuyut 'anil masjid. Na alipoingia msikitini ni kwamba wa wujuhu buyuti ashabihi, yani ni kwamba manyumba au nyuso za manyumba za masahaba zake zilikuwa zinaelekea misikitini. Bimaana katika manyumba ya masahaba walikuwa pembeni yake, ile misikiti au yale manyumba yani nyuso zake, yani milango ilikuwa inaelekea msikiti wa nani? Wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kama mtu tengeneza msikiti alafu mko face to face, yani mnatizamana yani. Mtume alayhi salatu wasallam akasema wajihu hadhihi albuyut anil masjidi, akasema yani elekezeni mbali nyuso za manyumba yenu kunako misikiti. Yani haya maneno kidogo yani yana hikma ndani yake. Yani epusheni nyuso za manyumba yenu msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walam yasma' alqauma shay'a, kisha mtume akaingia kwake kwa Bibi Aisha, wala masahaba hawakufanya jambo lolote katika aya ambayo mtume kafanya kuelekeza. Rajaa an yanzila fihim rukhsa, kwa kutamani kwamba labda kuna rukhsa itatoka kwa Mwenyezi Mungu ya kusema waache yale manyumba gisi alivyo. Yani bi maana kama mtu ametengeneza nyumba yake, mlango akawa ameuelekeza katika nyumba ya Bwana Mtume, alazimika kufanya nini? Inabidi ageuze direction, lengo linakuja. Fakharaja ilayhim faqala, mtume pia akatoka katika masahaba akawaambia wajihu hadhihi albuyut anil masjidi, yani epusheni nyuso za nyumba yenu msikiti. Haya, tunakwenda. Fa inni la uhillu almasjida lihaidin wala aljunub, hakika mimi sihalalishi msikiti kwa mtu ambaye aliyekuwa na hedhi au aliyekuwa katika hali ya janaba. Allahu akbar. Unajua maana yake ndugu Muislamu? Inamaanisha kwamba mtume hataki kama na mama atakuwa kwake, akiwa kwake moja kwa moja nyumba yake inakurubiana na msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Kwa hiyo akipita pale mbele ni kama atakuwa anaona msikiti moja kwa moja, yani hamna separation, hamna divider, kitu ambacho kinatofautisha msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyumba ya yule mwanamama, kwa sababu ni kama yuko msikitini, ni karibu sana na msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwamba patakuwa pako kiziwizi, pako pazia ambayo mtu aliyekuwa msikitini hawezi akamuona yule sahaba au akaona nyumba ya yule sahaba, basi moja kwa moja hapo anakuwa yuko safe. Ndio maana Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, elekezeni nyuso za manyumba yenu mbali sana na nini? Na msikiti, ili sionekane kwamba nyinyi hata kwa bahati mbaya au bahati nzuri kuna uwezekano mwanamama, subhanallah, hata katika hii hadithi si tu peke yake mtu kuingia ndani, bali hata kuwa maeneo ambayo yako karibu sana na msikiti pia si vizuri kwa yule mtu ambaye aliyekuwa katika hali ya nini? Ya janaba. Nitakupatia mfano kwa nini. Kwa sababu misikiti, ndugu zangu Waislamu, watu hawaswali peke yake ndani yake. Kweli si kweli? Kuna wakati msikiti kijaa tunafanya nini? Wanaswali pembeni pembeni ya nini? Ya msikiti. Kwa hiyo msikiti ndani yake ni patakatifu, na yale maeneo ambayo yanazunguka msikiti pia ni nini? Yani ni sehemu takatifu. Subhanallah. Kwa hiyo ndio maana Nabiyullah Musa alipokuwa akizungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamwambia innaka bilwadi almuqaddas tuwa, yani ule mti ambao unawaka moto. Wakati Mwenyezi Mungu alimuita Nabii Musa akamwambia hapo ulipo, yao maeneo, innaka bilwadi, yani hayo maeneo ambayo upo ndani yake ni maeneo matakatifu, si peke yake mahala ambapo mti unawakia. Ikawa ni dalili ya kwanza Allah akamwambia afanye nini? Atoe viatu. Sawa ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo hapa tunaweka wazi ya kwamba mwana mama sana sana kina mama anakuambia bana, na mnafahamu ndugu zangu Waislamu, kwa nini laidi haikuruhusiwa kusaliwa msikitini, ikaruhusiwa kuswaliwa nje ya msikiti kwenye uwanja mpana au kwenye uwanja mkubwa? Na hikma ndani yake. Sawa. Hikma hii ndugu zangu Waislamu ni kwa kutaka kila Muislamu aliyokuwa katika ardhi ashuhudie sala ya nini? Ya laidi.
Hata mwanamama ambaye yuko katika siku zake za hedhi na yeye pia asikose kushuhudia. Unamsikia mwanamama bana, nyinyi mkasali, mimi katika siku zangu sintaenda. Hapana. Mama unaombwa kufika sehemu Waislamu wanasali siku ya Eid. Kwa sababu ni sehemu gani? Ni sehemu ambapo tukote. Ni sehemu ambapo Mtume anataka kila mtu aone. Kwa sababu kama ni hivyo watu hawangeambiwa wangeswalia msikitini, ingekuwa ni sharti watu kusalia msikitini, ina mama na kina mama hawangeingia, sio? Kwa sababu wanakuwa katika nini? Katika siku zao. Ala ayati hal, kama mfano katika hizi masantre makubwa makubwa pale watu wakiswali, mwanamama anaingia pia anashuhudia, lakini kasoro isiwe ni nini? Isiwe ni msikitini. Naam. Wa an Ummi Salama, na hadithi nyingine kutoka kwa Ummu Salama radhi za Allah ziwe juu lake, anasema qalat dakhala Rasulullah. Hii ni hadithi ya pili inapokelewa pia na mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Ummu Salama. Ummu Salama anasema aje ndugu zangu Waislamu? Anasema dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sharha ni kwamba Ummu Salama anasema Mtume aliingia siku moja katika nyumba au katika chumba chake. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika nyumba yake, hadha almasjid fanada bi'a'la sautihi, alipoingia tu msikitini akaita kwa sauti ya hali ya juu. Nani aliita? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza sasa, Mtume anaita kwa nini? Yaani Mtume, Ummu Salama anatuambia alimuona Bwana Mtume, au siku moja Mtume alikuja akaingia katika nyumba yake au katika manyumba yake. Alipoingia katika manyumba yake, fanada bi'ala sauti, Mtume akaita na sauti ya pana sana. Si sometimes ni kama mtu unapoingia katika nyumba alafu unawashtua watu katika kuwaita kwa sauti ya juu. Anasemaje? Innal masjida. Hapa nataka urekodi sana sana kina mama. Sikiliza hadithi Ummu Salama anasema hii iko wazi sana. Mtume aliingia siku moja katika manyumba yake, maana ni kama haya maneno subhanallah, anawaelekeza haya maneno na haya maelekezo Mtume anawaelekeza wake zake, akiwepo Ummu nani? Ummu Salama. Mtume anawaelekezea wake zake maneno, anasema innal masjida, hakika msikiti, la yahillu, sio halali, hakika msikiti sio nini? Sio halali, lihaidin, kwa mtu mwanamke aliyekuwa katika siku zake. Hakika msikiti sio nini? Sio halali kwa mwanamke aliyekuwa katika siku zake, wala lijunubin, wala mtu aliyekuwa katika hali ya janaba. Nadhani hakuna sherehe zaidi ya hiyo yani. Na hii hadithi nadhani iko wazi zaidi mashaallah. Sawa. Kwa hiyo mtu anatuambia kwamba la yahilu, maana yake ni haramu. Kisikia mtu anaanza hadithi ya kwamba la yahilu, bimaana kuwa sio halali. Kinyume na kutokuwa halali nini? Ni haramu moja kwa moja. Mtu anatuambia kwamba ni la yahilu, hairuhusiwi na sio halali, lihaidhin, kwa mwanamke aliyekuwa katika siku zake, wala lijunubin, au kwa mwanaume aliyekuwa katika hali ya janaba. Innal masjida, yani misikiti katika watu hao aina mbili hawaruhusiwi na hawahalalishiwi kuingia ndani yake. Rawahu Ibn Majah wa Tabarani, yani Ibn Majah na Tabarani wamepokea hadithi hii. Wal hadithani. Sasa mwandishi wa kitabu Sayyid Sabiq anatuambia kwamba na hadithi mbili, hadithi za kina nani? Wanasema ajabu, hadithi zinapokelewa na kina mama. Mama yetu Bibi Aisha na nani tena? Na Ummu Salama, wote wawili wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini wao wanapokea hadithi? Kwa sababu makosa yasije kutokea, na wao wako katika position nzuri sana ya kuthibitisha ya mambo, sio? Ili wawatangazie wakina mama wenzao ya kwamba tukiwa katika siku zetu, kwa sababu nafahamu kwamba msikiti wa Bwana Mtume ule Madina pale ulikuwa unaambatana na nyumba za nani? Vyumba vya wake za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Kwa hiyo Mtume anawapatia habari, mkiwa katika siku zenu hamruhusu kufanya ingia ndani, bakieni humu ndani mpaka siku zenu ziishe, kwa sababu wakitoka kidogo tu wamekanyaga msikiti. Sisi kama mnaona hali yani. Sawa eh? Subhanallah. Kwa hiyo mwandishi Said Sabiq anatuambia kwamba wal hadithani, na hadithi mbili hizi yadullani ala adami hali al-labs fi al-masjid, ni hadithi mbili zinatuthibitishia na zinatuhakikishia kwamba mwanamke aliyekuwa katika siku zake au mwanaume ambaye katika hali ya janaba haruhusiwi kuikaa msikitini. Tumezungumzia tu ni katika hali ya nini? Ya dharura, kama nilivyosema, Katika hizo nchi za Afrika masasa yamepigwa, umejikuta umekimbia kwa bahati mbaya, umeona hauna mahala pa kukimbilia isipokuwa wapi? Msikitini. Hapo utaingia bila shaka, na wala hakuna mtu ambaye anataka kuzuia. Kadhalika hata katika haram ya Maka au ya Madina, bila shaka mtu pamoja na kuwa ni sehemu takatifu, msikiti wa misikiti duniani ambayo imetukuzwa sana zaidi ni misikiti mitatu. Wa kwanza unahesabiwa ni msikiti wa wapi? Wa Maka, ambao ni msikiti ambao ajali imetokea katika siku zilizoisha, ajali mbili za kufuatana, Allah warehemu waliofariki. Na subhanallah, ndugu zangu Waislamu, msikiti wa pili ambao umetukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia ni msikiti wa Bwana Mtume mwenyewe pekee sallallahu alaihi wasallam, ambao uko pale Madina. Sawa eh? Na msikiti wa tatu ambao pia tumeambiwa tukipata nafasi baada ya kutembelea msikiti wa Maka na baada ya kutembelea msikiti wa Madina, tuutembelee ni msikiti wa Baitul Maqdis ambao unapatikana wapi? Palestine. Insha Allah, Allah tujalie katika wale ambao wanatembelea misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana hapa ndugu zangu Waislamu panakuja swali la kusema kwamba yule ambaye anayefunga safari ya kwenda kutembelea misikiti kinyume na hii mitatu, basi anakuwa amezua kitu kinaitwa bid'a. Sio tuko yani anakuwa ameleta uzushi. Kama kuna misikiti, yani mtu asikwambie bana mimi kuna msikiti mmoja hivi, kuna maulana huko, kuna sharifu huko, bana mimi msikiti lazima niutembelee. Alafu subhanallah kutana mtu anakata tiketi, anaingia labda sijui Maroke huko, sawa au anaingia sijui katika nchi za Kiarabu, anakuambia ule msikiti mtakatifu, kuna maulana mmoja hivi au sijui sharifu mmoja alifia ndani, au kaburi lake liko pembeni, kwa hiyo lazima nikapate baraka. Basi mtu huyu ukimsikia shekhe, mpe usia, mwambie bana maswala hayo hayaswi katika dini. Mtu anafunga safari kwa ajili ya misikiti hii mitatu, pamoja na hivyo hauwezi kutangulia Baitul Maqdis kama hujafika wapi? Maka. Wala hauwezi kutangulia msikiti wa Madina kabla hujafika wapi? Maka. Kwa sababu utaratibu mtume kaweka ndio hivyo. Na ndio maana akasema atakayesalia Maka anapata daraja kubwa sana ukilinganisha na mtu aliyesalia Madina. Na aliyesalia Madina anapata daraja kubwa sana malipo mahali ya juu kuliko aliyesalia wapi? Baitul Maqdis. Na aliyesalia Baitul Maqdis ana malipo makubwa sana mno mbele ya Allah kuliko ni mtu yoyote aliyesalia sehemu yoyote pale duniani. Sasa usije ukaniambia eti msikiti hapa bana kuna Maulana Sharifu amefia mle ndani, eti una fadhila za kuzidia msikiti wa Al-Quds yani. Allah tujalie katika insha Allah. Kwa ndugu za Waislamu, hizo ndio hali ambazo zipo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kuthibitisha hili ambalo tunazungumzia kwamba mwanamke haruhusiwi kukaa msikitini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii, inapatikana katika sura wa kina mama. Sura wa kina nani? Inaitwa katika Qur'ani Suratun Nisa. Sio katika aya 43, yani aya sahihi ambayo Allah anazungumzia inaambatana na swala la kina mama kuto kuikaa misikitini, almukthu fil masjidi. Aya hii inasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amini Allah jalla fi'ala, la taqrabu salata, msikurubii sala, bimaana msiswali. Allah hajatuambia tusisali, anatuambia tufanye nini? Tusikurubii sala. Kama alituambia tusikurubii zina, hajatuambia tusizini. Kwa hiyo Allah atuambia tusikurubii sala, bimaana tusiwapi? Usisogelee msikiti. Maana ukikurubia msikiti ina maana umeingia kwani? Umeingia kuswali. Kwa hiyo anakuambia usikurubii sala. Kutokurubia sala ni kuwa mbali na msikiti. Tuko wote? Kwa hiyo anatuambia la taqrabu salata, msikurubii sala wa antum sukara, hali ya kuwa nini? Ni walevi. Sijui kama tuko wote hao. Yani Allah anatuambia tusikurubii sala hali ya kuwa kwa sababu hii aya, ili sikuchanganye, hii aya ni aya ambayo wakati zinashuka shuka ni kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa hajaharamisha pombe moja kwa moja. Kwa hiyo Waislamu walikuwa bado wanaswali wanafanya Waislamu walikuwa wanaswali hayo maswala, mtu akwambia ukashangaa, Waislamu walikuwa wanakunywa pombe wanaswali. Aya ya mwisho Allah aliteremsha katika sura Al-Maida. Wa alaykum salaam wa barakatuh. Tukimbizane na muda lakini. Naam, bado dakika 10 inshallah. Hii aya Allah anatuambia msikurubii sala hali ya kuwa nyinyi ni walevi. Kwa sababu gani ndugu zangu Waislamu? Anatuambia hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka mtambue, mpaka mjue mnayoyafanya nini, mnayoyasema. Ina maana mlevi anatambua anayoyasema. Hapa katika aya hii ni dalili kwamba Allah anatuambia mlevi huwa hajui anachofanya, anachokisema.
Mtu akaingia kwake akampa talaka 30 mke wake, alafu asubuhi wakamwambia bwana mke wako tena haramu, haiwezekani, yani mpaka aolewe, mpaka aachike ndio. Hizo habari si za ukweli. Mimi huyu subhanallah, hiyo hali inatokea, inatokea. Ndio maana Allah akatuambia kwamba bwana, pamoja na kuwa mnakunywa kunywa, lakini hakikisheni kwamba mnapoelekea katika sala ulevi wenu wote umekwisha. Yani mtu akikisha umelala zimekutoka kabisa, ingia katika swala. Unajua kwa nini? Kwa sababu siku moja Umar radhiallahu anhu walikuwa msikitini wanaswalisha, jamaa mmoja hivi akawa anasoma suratul Kafirun, jamaa zilikuwa hapa iko taabani yani, Katika lugha ya baba taabani, mtu uko taabani kabisa, zinampiga mazigzage yani, akaingia katika sala. Na ndio ilikuwa dalili Mwenyezi Mungu kuteremsha aya hii, la taqrabu salata wa antum sukara. Kivipi sasa? Jamaa ameingia yuko anasoma a'udhu, anasema baada ya kutoa takbir suratul Fatiha, anaingia qul ya ayyuhal kafirun, akasoma vizuri. Kule kusoma la a'budu ma ta'budun, jamaa akajisomea a'budu ma ta'budun, naabudu vitu nyinyi makafiri mnaabudu. Allah anatuambia waambie makafiri siabudu mnavyoabudu. Yeye anakuambia yani sans contraire, naabudu kama nyinyi mnaabudu miti na mimi nafanya naabudu miti. Subhanallah. Umar akasema kuna balaa hapa, kama ndio masuala haya. Akamwambia Mtume, tuombee Allah ateremshie aya za kutuharamishia maswala. Ndio hapo Allah kateremsha aya, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah kateremsha aya ambayo ilikuja saa moja kwa moja kwa kuitika wito wa nani? Wa Umar. Kwa hiyo hapa wanatuambia, lakini haiko mada yetu, nda opa kidogo. Lengo lilikuwa hapa tuambia wala junuban, wala msikurubie sala hali ya kuwa moja mko walevi, mbili hali ya kuwa mko katika nini? Katika hedhi au katika janaba. Illa abiri sabilin hatta taktasilu, isipokuwa mpita njia huyu ameruhusiwa labda katika hali au nyingine, kwa sababu ni mpita njia, labda ana sehemu ya kujitahirisha, mpaka muoge, mpaka mjitahirishe. Kwa hiyo ndugu mwanamama, ndugu kaka, jitahidi sana katika hali ya janaba hauruhusiwi kuingia msikitini au kuikaa msikitini, ni haramu, kwa sababu tunasoma mada nasema ma yuhramu ala aljunubi, mambo ambayo ni haramu kwa mtu ambaye hayuko katika hedhi na mtu ambaye yuko katika hali ya janaba kuikaa msikitini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hayo yalikuwa mambo mangapi? Mambo matano ambayo tumeharamishiwa kuyatenda tukiwa katika siku zetu au katika hali ya janaba. Kwa hiyo ninaamini insha Allahu Rabbul Alamin, bila shaka faida kwa siku ya leo tumepata. Subhanallah. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka niweke wazi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwake, alafu hii hadithi kidogo huwa inachanganya watu. Mtume alikuwa kwake nyumbani, akataka kuswali. Sawa, akataka nini? Kuswali katika hali sala za sunna. Akamuomba mke wake Bibi Aisha kitu kinaitwa ni khamra au khumra. Sawa, yaani ni jambo fulani. Naweza kuwa mfano mimi niko kwangu na wewe mke wake, nipokeze kofia yangu hapo, au nipokeze huyo mswala hapo, au nipokeze hicho kilemba changu hapo. Aliposema hivyo bwana Mtume kumwambia Bibi Aisha, Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu lake, qalat, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqultu inni haid. Bibi Aisha akamwambia mimi niko katika siku zangu. Ikawa dalili ya kwani ni kwamba anakusudia kumwambia Mtume nini? Sina udhu, siwezi nikakupokeza huyo mzigo ambao unaniomba, kama itakuwa ni kofia au kama itakuwa ni msala au nini. Sikia majibu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio akamwambia naam, naelewa. Mtume akamwambia inna haidhataka laysat fi yadika, hakika hedhi yako haiko katika nini?
mkono wako au katika kiganja chako. Kwa hiyo akamwambia nipe nilichokuomba. Basi Bibi Aisha akaelewa kwamba hamna ubaya wote kufanya nini, wa kumpa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ani katika masuala kusema kwamba mwanamume akasema la, ina maana mimi mume wangu sasa siwezi nikampatia labda, lakini tumezungumzia kwamba msafu utampa sio mume wako kumbe msafu na wewe, kwa sababu tumezungumzia namba ngapi hapo? Ilikuwa namba ngapi Sheikh? Namba 3 Namba 3, mashu mushaf au hamlu, kugusa msafu au kunyanyua. Hapa mwanamke lazima aikae mbali na msafu, lakini kinyume na hayo yote nyumbani, nipe kitu fulani, nipe kitu fulani, nipe kitu fulani, hamna ubaya wowote. Na insha Allah nitakomea hapo nikiwa na imani ya kwamba alhamdulillah, darasa leo ndugu zangu Waislamu lilikuwa tu ni katika hali ya kuzungumzia mambo matano ambayo ni haramu kwa Muislamu aliyekuwa katika hali ya janaba au katika hali ya hedhi kuweza kuyatenda katika maisha yake. Jiepushe kadiri ya uwezo wako kutokuyatenda, Allahumma illa, isipokuwa katika hali ya dharura. Kwa hiyo haraka haraka insha Allah nitakumbushia tena pia. Jambo la kwanza tumezungumzia mtu ni haramu kwa kulitenda ni sala. Kwa hiyo hauruhusiwi kusali ukiwa katika hali yako ya hedhi au ukiwa katika hali yako mwanaume ya nini, ya janaba. Jambo la pili ni haramu kuitufu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya zile tawafu saba ukiwa katika hali ya hedhi au ukiwa katika hali ya nini, ya janaba. Ama jambo la tatu ni kuugusa msafu au kuunyanyua. Kwa hiyo mambo haya kuugusa tu au kuunyanyua, mambo haya pia ni haramu kwa mtu kuyatenda. Ama jambo la nne ni qira'atul Qur'an, ni kusoma maneno matakatifu ya Allah jalla fi'ala, nayo si mengine nini, ni Qur'an al-Karim. Ama jambo la tano ambalo ni la mwisho ni mtu kuikaa msikitini hali ya kuwa hana nini, yuko katika hali ya janaba, au mwanamama kuikaa msikitini yuko katika hali ya hedhi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuthibitishia hilo kupitia hadithi ya Bibi Aisha na kupitia hadithi ya Ummu Salama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nategemea na natarajia kwamba tumepata faida. Kwa hiyo nitakomea hapo insha Allah. Naam, Sheikh Omar, nitapendelea inshallah tuwapatie ndugu zetu nafasi ambao wanatufuata. Kama kuna swali lolote Sheikh Omar, naona ni kwamba nimefika mwisho wa darasa kwa siku ya leo, nikiwa na imani kwamba tumefaidika wote katika hayo. Kama kuna Muislamu yeyote ambaye yuko na swali lolote insha Allah katika dakika 5 labda, kwa sababu huku swala ya magharibi imeingia, kama kuna mtu yeyote ambaye yuko na swali huko inshallah anaweza kauliza swali lake au ulizo lake, ili kabla sijatoa nafasi katika ndugu zetu ambao tuko nao katika kikao cha siku ya leo. Hayo karibu Sheikh wangu. Naam Sheikh Omar. Naam ndugu Islam, naona Sheikh Omar kidogo yuko mbali. Kwa hiyo sijui chapchapu tu kabla sijaagana naye, sijui kama kuna Muislamu wote ana swali au ulizo kuhusu darasa la siku ya leo. Karibu. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuna watu mimi kuambia kama kuingia msikitini na kama uko mhezi ni makosa.
Naam.
Sasa wanabisha, unaona wanasema kama hakuna tatizo zao, unakutana watu wanaenda hakuna tatizo.
Naam.
Sasa mimi nawaambia sio vizuri, lakini nakataa kubishana nao, ni wanawake wenzangu, inabidi waniache hivyo hivyo, sisi tunasali, anabakia pale anaisali kama mawaidha, akimaliza anasimama na kwenda.
Naam. Sawa sawa.
Sasa sijui kama kuna baadhi wanafatisha au kuna wengine hawafatiki.
Naam.
Kwa mtu naonaka wengi sana katika msikiti, nashindwa kufahamu sasa tunaruhusiwa kuruhusiwa.
Ndio. Naam, mashaallah. Shukran. Swali naulizwa hapa na mmoja katika kina mama, anasema kuna baadhi ya kina mama dada zetu katika dini, Allah walipe kila la kheri, tunakuwa tuko nao katika ibada au katika msikiti, na wanadai ya kwamba wao katika siku zao za hedhi, lakini hamna wao kivyao, upande wao ni kwamba hawaoni ubaya wa kuikaa. Je, hili linaruhusiwa katika dini? Wao wanaona kwamba hamna ubaya wote kuikaa msikitini. Kwa hiyo katika wale ambao nikusikiliza, jibu ni kwamba hawa kina mama wanafanya makosa, kina mama hawa wanatenda kosa na lazima wajikerebeshe, kwa sababu hadithi mbili zote Ya kwanza ya Bibi Aisha na ya pili ya Ummu Salama zinaweka uwazi kabisa wa kutokuwa ndani mashakani au kuto kumwacha mtu katika hali ya kutokuelewa. Hadithi iko wazi kabisa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia wake zake, anawaambia hadha almasjid fanada bi'ala sauti, aliingia yani Mtume katika ishara kwamba ni kama alifoka au aliinua sauti ili wanawake wake zake wamsikie kwa makini. Akawaambia aje, inna almasjida, hakika msikiti, la yahilu, yani sio halali, lihaidin, kwa mwanamke aliyekuwa na hedhi, au lijunubin, au mwanaume ambaye aliyekuwa katika hali ya janaba. Naamini hakuna sherehe zaidi ya hii. Kwa hiyo mwanamama, tafadhali, samahani, ukiwa katika siku zako baki nyumbani kwako au fanya harakati zako zingine, lakini sehemu takatifu kama hizi hauruhusiwi kuingia. Sawa eh? Sehemu takatifu kama hizi haruhusiwi kuingia, kwa sababu haya ni maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo ninakuelewa unataka usikie mawaidha. Kama ni mawaidha, muombe mwanamama mwenzako, ndugu yako akurekodie. Sawa eh? Na baadhi ya nchi zimeendelea, mashaallah, mawaidha yanapatikana live. Kaa nyumbani kwa sababu hauwezi ukaswali, lakini wewe hauwezi ukaingia msikitini siku ya Ijumaa kwa hoja ya kusema kwamba umekuja kufanya nini? Kusikia mawaidha. Kwa sababu gani haifai? Ikiwa kwamba Allah amekusamehe kutokuswali. Sasa swali linakuja, kusikia mawaidha na kutokuswali, lipi la muhimu sana zaidi? Ni kutokuswali. Allah amekusamehe na amekuruhusu kutokuswali katika siku zako kwa uzito wa hali hiyo. Sasa wewe unaona kama si mazito, msikitini mimi nitaingia tu, naona kama sitaki mawaidha, fanya nini? Yanipite. Siamini kama mawaidha atakuwa na uzito zaidi ya swala. Na Allah na Mtume kathibitisha kwamba hauhalalishiwi, si halali kwako kuikaa msikitini uko katika nini? Katika hali ya kutokuwa na udhu, katika hali, samahani, katika hali ya kutokuwa katika nini? Katika hali ya kuwa katika siku zako. Kwa hiyo jitahidi insha Allah, epukana na msikiti, epukana na yale maeneo yote pembeni na msikiti, kwa sababu yale maeneo ni maeneo yako matakatifu, na Allah insha Allah atusamehe katika ile ambayo labda tulitenda bila kujua kwa bahati mbaya, na Allah hayo bila shaka anatusamehe, afallahu amma salaf. Naam,
Niko na ingine swali la pili.
ndio karibu.
Mimi niko na maji hapa nyumbani, par example kama iko mheri au janaba, akisha naona anachukua msafu.
Naam, naam,
Sasa hapo naruhusiwa kumnyang'anya hivyo hivyo au nifanyaje juu asisali?
Sawa. Naam, swali linakuja kama mtu amemwona mtoto yuko anachezesha Qur'ani na yuko katika janaba au katika siku zake, jata anaruhusiwa kumnyang'anya mtoto? Bila shaka inakuwa ni dharura. Na pamoja na kumnyang'anya kwako, jitahidi utafute yani kama kitu cha kuziwia mkono, iwe ni gaa au kitambaa au hata nguo. Sawa eh? Chukua nguo au gaa, vaa, alafu uchukue ile msahafu. Sawa? Kwa sababu haya yote yanaingia katika ile kuonesha heshima ya maneno yake Allah alituambia, la yamassuhu illa almutahharun. Hayo maneno hayaguswi isipokuwa kwa yule aliyekuwa msafi. Na unapofanya hili jambo, wallahi Allah anakulipa, kwa sababu unakuwa umethibitisha na umeonesha wazi wazi kwamba unaheshimu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno yake Allah jalla fi ula. Kwa hiyo tendo lako la kuchukua kile kitabu, kwa sababu ni hali ya dharura imetokea, ukiwa na nguo au umevaa mfano gaa au stara au kizuizi chochote, inakuwa pia ni katika njia ya kuheshimisha dini yako na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah bila shaka atakulipa kwa hilo insha Allah. Naam. Naam, Sheikh Omar, sijui kama upo line. Naam, Sheikh Omar. Naam, kuna mtu mwingine tena na swali lolote? Naam. Naam, mashaba, karibu. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam Sheikh Hussein, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Omar.
Naam, vipi hali?
Alhamdulillah, salama. Naona kama tumemaliza, tulikuwa tumeacha mlango wazi juu ya maswala, sijui kama muda wako utakuruhusu, wa ila ni kama sisi tumemaliza darasa.
Kuna swali moja tu ambayo kwamba nimepokea. Swali lenyewe linasema hivi, anasema kwamba katika darasa lako umezungumza kwamba wakina mama wanapokuwa katika hali, katika siku zao Za mwezi hawaruhusiwi kushika kitabu Qur'ani au kunyanyua.
Naam. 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 Naam.
Sasa anasema kwamba vipi usomaji kama zile aya ambazo tunazisoma kabla ya kulala au wakati wa kulala, tunaruhusiwa kuzisoma aya za Qur'ani na wewe katika hali ya za janaba au za siku za kina mama za mwezi.
Naam. Naam. Shukran, shukran.
Naam.
Basi niruhusu inshallah nitoe swali jinsi lilivyoulizwa inshallah.
Sawa.
Naam, kuna mwanamama anauliza swali kwa sababu nimezungumzia katika darasa kwamba mwanamama haruhusiwi kushika msahafu kama jinsi mama ameuliza, pia kadhalika haruhusiwi kunyanyua sasa au kusoma katika hali au nyingine. Sasa mwanamama anauliza swali, je, ikiwa mwanamama anataka kusoma zile dua za usiku kabla ya kulala, sivyo? Kwa sababu zile unazisoma ni Qur'ani, lakini zile dua ambazo unasoma usiku zimetoka katika mkumbo wa Qur'ani, zimeingia katika mkumbo wa nini? Mkumbo wa dua. Kwa hiyo jibu ndugu yangu Umar, mwanamama wakati anasoma zile aya hazisomi kama Qur'ani, bali anazisoma kama dua. Sawa? Na dua mtu ameruhusiwa kuisoma wakati wowote katika hali yoyote. Tuko wote ndugu zangu Waislamu. Kama jinsi Bibi Aisha anatuambia Mtume kamfunza dua kabla ya kulala. Utasoma Suratul Ikhlas mara ngapi? Mara tatu. Falaq utaisoma mara ngapi? Mara tatu. Kadhalika Nas utaisoma mara tatu. Hata Ayatul Kursi. Ayatul Kursi utaisoma. Hapa Ayatul Kursi unaisoma si kama Qur'ani, bali unaisoma kama nini? Kama dua. Na ndio maana wanavyoona wakapasisha kwamba ni makosa katika dini kuisoma Qur'ani uko katika sajida. Ukiwa unasujudu ni makosa kufanya nini? Kuisoma Qur'ani. Na wakauliza sasa, ikiwa kama mtu atasoma Ayatul Kursi, si Qur'ani na yenyewe. Ayatul Kursi unapoisoma katika sajda, wewe hauisomi kama nini? Kama Qur'ani, bali unaisoma kama nini? Kama dua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapa ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya hata Ayatul Kursi akatuambia kwamba Ayatul Kursi ni Qur'ani na ni dua na ni dhikr. Mambo mangapi? Mambo matatu. Ni Qur'ani na ni dua na ni nini? Ni dhikr. Kwa hiyo kaonekana kwamba inatokana sana manuizi yako. Je, unaisoma kama Qur'ani? Hapo tayari ushitoka ni makosa. Lakini manuizi yako ukiisoma kabla kulala inaonekana wazi kama unafanya nini? Unaomba dua. Kwa hiyo mwanamama, utakapokuwa unasoma hizo sura, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas, Suratul Kafirun, na imepokelewa pia katika dua za kulala, ukasoma sura Ayatul Kursi au ukaisoma Amana Rasulu bima unzila ilayhi mwishoni wa Suratul Baqara, hapa hamna ubaya wowote, kwa sababu manuizi yako ni kuzisoma aya hizi na sura hizi kama dua, si kama Qur'an. Hadha wallahu a'la wa a'lam. Naam, Sheikh Omar, nadhani jibu liko wazi.
Bila shaka nafikiri iko wazi, bila shaka yani.
Naam, shukran yani.
Afu tunashukuru pia inshallah. Shukran.
Naam. Kwa hiyo Sheikh, ninaona muda wako pia na kuondoka na wewe, kwa hiyo nitakuruhusu kama utapendelea kufunga insha Allah.
Ndiyo kabisa, sababu muda wa darasa ni kupata na kurubia, kwa hiyo tungeishia hapa inshallah.
Sawa kabisa.
Shukran inshallah.
Alhamdulillah, nashukuru sana Sheikh Omar, Allah kulipe kila khair.
Sisi wote
Tuko wote hadi Jumamosi ijayo insha Allah.
inshallah. Shukran.
Assalamu alaykum.
Salamu wa rahmatullah.
Naam, mashabaki.